Nilipokuwa ninasoma Zaburi yetu ya siku, nikapendezwa na mstari wa 24 na 26, na nikapenda maneno machache pale, machache. Nikapenda neno moja kwenye mstari wa 24, ukitazama utakutana na neno limeandikwa mteswa. Na nikapenda neno moja katika mstari wa 26, ukilitazama ni neno limeanza kabisa pale mwanzo, wapole. Sasa neno mteswa na wapole kwa Kiswahili haya maneno yana tafsiri tofauti, hayana maana sawa. Na asubuhi nilisema nitakuwa mwangalifu kwa sababu mwalimu wangu wa mazoezi ni mtaalamu kwenye masomo ya Kiebrania. Naona mimi nitakuwa mwangalifu ninapokuwa na yasema haya maneno mawili. Haya maneno mawili katika Biblia Hebraica, yani Biblia ya Kiebrania, yameandikwa kwa neno moja tu, neno ani. Yaani ukisoma huo mstari wa 24 kwenye Biblia ya Kiebrania, kwenye neno mteso wameandika ani, lakini mstari wa 26 kwenye neno wapole wameandika ani. Sasa nikashawishika niweze kujua kwa nini huku maneno haya yanafanana, kwa nini Kiswahili yanatofautiana. Na nilipoangalia tafsiri ya neno ani kwa Kiingereza, neno hilo lina tafsiri nne. Tafsiri ya kwanza ni afflicted, na tafsiri ya pili ni poor, tafsiri ya tatu ni humble, tafsiri ya nne ni meek. Sasa tafsiri ambayo inaendana na muktadha wa mwandishi ni ile tafsiri ya kwanza ambayo ni afflicted. Na nikapenda tafsiri ya Merriam-Webster Dictionary inasema afflicted ni hali ya kuandamwa na kitu kinachosababisha mateso. Kwa hiyo lile neno lililoandikwa katika mstari wa 26, wapole watakula na kushiba, ningeweza kulitafsiri hivi: wateso walioandamwa na mateso watakula na kushiba. Lakini bado sentensi ile inabaki na fumbo. Je, mateso yao ni shibe, ni njaa? Nikagundua mwandishi anaandika katika lugha ya picha, kwa kuwa chakula ni kitu kinachouongezea mwili virutubisho vinavyoweza kuukinga mwili dhidi ya magonjwa, kustawisha mwili, kuupa mwili afya. Na hivyo mwandishi anakusudia kutuambia kwamba hawa watu walio katika mateso watashibishwa, watastawishwa, wataondolewa katika mateso na wao watamfanyia Mungu sifa. Yesu anatumwa kwetu kama mjumbe wa agano ili atuondoe katika mateso, atuondoe katika huzuni, atuondoe katika taabu na tupate kumfanyia Mungu sifa.